Acheni silaha. Nafanya hivi kwa sababu ya mchozi wako umenigusa katika moyo na kuangalia tulikotoka wapi. Kinyume cha hapo ningekuwa nisingekuacha salama hata mara moja. Kibanzi, utafuatana na huyu, uhakikishe anapita mipaka yote ya himaya yangu, alafu unaniletea jibu haraka sana. Kazi mara moja.
Chief, nimejaribu kumfuatilia Malkia lakini sikubahatika kumuona akiwa na mtoto. Inavyoonekana mtoto atakuwa amebaki hapa hapa kwenye himaya yako Chief.
Una uhakika na haya maneno unayosema?
Na uhakika asilimia zote, kwa sababu ninavyohisi mimi mtoto atakuwa yupo kwa Mkango.
Nimekuelewa vizuri sana mlinzi wangu.
Katika kitu ambacho umeweza kunikosea, ili nalo umenikosea tena kwa asilimia kubwa sana. Tena umenipa jeraha ndani ya moyo wangu ambalo halitaweza kufutika katika maisha yangu. Yaani kitendo cha kumpa dada yangu adhabu ya kifo. Inawezekanaje? Huyo mke wako si Malkia? Si Malkia mke wako? Ilikuwa inawezekana adhabu yako ukaenda kuizungumzia katika baraza la wazee na ikazungumzika vizuri, na katiba yako inazungumza kwamba huwezi ukafanya kitu kama hicho. Huo ni unyanyasaji. Kwa nini umemuua dada yangu? Kwa nini?
Mkango, nakuheshimu kwa sababu shemeji yangu, umeelewa? Unaongea kwa sauti kali wakati mimi ndio chifu hapa. Ni kosa. Hao ile baraza la wazee, hiyo katiba, kiongozi wao ndio mimi, chifu naitawala hapa. Na kama kumnyonga dada yako, nimemnyonga kwa sababu kafanya makosa, alikuwa mchawi, nimemnyonga. Na sio yeye, hata wewe naweza nikakunyonga wakati wote unapofanya makosa na kunyonga.
Shemeji? Shemeji gani? Wewe ulishavunja ushemeji kwangu. Mimi sio shemeji yangu wewe. Wewe sio chifu kwangu pia. Mimi kwangu nakuchukulia kama muuaji, tena mnyanyasaji wa hii himaya. Hauna lolote. Hauna lolote. Wewe ni mnyanyasaji, kwa nini umemuua dada yangu? Nataka nikwambie mzee, kwa kitu ambacho umeweza kukifanya nitakuja kulipiza tena kwa vikubwa sana.
Unanitisha. Unanitisha? Usinitishe, mimi sitishiki. Mimi chifu na walinzi na kila kitu katika himaya. Naweza nikakuteketeza kama kwa muda wote naotaka mimi. Sasa kwa kauli yako hizo Mkango, nataka uondoke kwenye hii himaya. Sitaki kukuona, nitachelewa, nitakuua, nitakuua, nitakunyonga kwa maneno yako hayo. Uondoke. Ukirudi hapa kwenye himaya yangu kwa shari, nitakunyonga.
Sawa, mimi nitaondoka. Tena nitakwenda mbali sana. Lakini kitendo cha mimi kutoka hapa kwenda mbali, nitakwenda kuandaa mashambulizi na kujipanga upya. Nikija nitakunyonga hadharani mbele za watu.
Unanitisha. Unanitisha. Mimi sitishiki. Mimi ndio chifu wa hii himaya. Na walinzi na chochote kile, naweza nikakufanya kitu chochote kwa wakati wote ule. Kwa kauli zako hizo Mkango,
Naweza kufanya hivyo. Nikikanyaga tena hii ardhi na kurudi hapa, mzee, nitakuja kukunyonga kama ulivyomnyonga marehemu dada yangu.
una uwezo huo?
Tena mbele ya walinzi, mbele ya himaya.
Wewe huwezi. Nasema huwezi.
Naweza.
Huwezi.
Wewe unatakaje?
Wewe unataka wewe
Unasemaje? Wewe unasemaje?
wewe unachukua, unachukua. Walinzi haraka, toa.
Toa, niacheni, niacheni.
Toa, toa.
Niacheni.
Mkango, nitakunyonga. Nitakunyonga Mkango. Nitakunyonga, utamfuata marehemu dadako. Unatamba.
Hapa uwanjani kwangu. Wewe nani? Wewe nani? Mimi chifu, huwezi kufanya chochote kwa wakati wowote. Na kama nikigundua Mkango anaye huyo mtoto, wewe mwenyewe ni mchawi, nitamnyonga kwa mikono yangu mimi mwenyewe, nitamnyonga mpaka anakufa Mkango. Hawezi kunichezea, hawezi kuiharibu hii himaya yangu. Asante sana, nenda kaendelee na majukumu mengine.
Chifu amechanganyikiwa sana, maana yule ndo tegemezi lake. Unapaswa uwe katikati ya maamuzi yake, ndipo hataweza kuwazuru watu.
Una maana gani? Yule ni mtawala lakini na anachokisema ni sheria.
Mputo, una uwezo mkubwa sana wa kuhisi hatari iliyokuwa mbele yako. Usiweke shauku ya kushinda ikiwa hujamuwaza mtu unashindana naye. Tunda la Roho ni amani, upendo na furaha. Hebu jaribu kuwaza amani ya chifu iko wapi na furaha yake pia.
Nimehisi chifu ana furaha kabisa ndani ya moyo wake, na hii ni baada kabisa ya kupoteza mtoto wake wa thamani sana.
Nenda kwa nia ya kutaka kumrudisha mtoto wake, na ndo utakuwa na uwezo wa kusoma mchezo wake wote. Ila cha kwanza, kawasaidie wale wasiokuwa na hatia.
Kitu kigumu katika maisha ni kuamua. Unaweza kufanya kitu chochote unachotaka kufanya. Unaweza kubadili maisha kama tu utaamua.
Unamaanisha nini?
Kibeko, huwezi kubadili utabiri ambao umeutabiri wewe mwenyewe. Kwa nini unataka kumpindua chifu, hali ya kuwa unajua aliyetabiriwa kuwa chifu ni Mputo?
Nisikilize nikwambie Davina, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kabisa kuja kupindua utabiri. Kama tu nitaungana na wewe. Kwa sababu unamjua Mputo kiundani. Je, uko tayari kuungana na mimi tuendelee harakati za kumpindua chifu?
Sio kweli Kibeko, kwa hili huwezi kunipata tena. Naogopa kuingia katika matatizo, kwa maana chifu kama akilijua hili, mimi na wewe hatuwezi kuwa salama. Na unamfikiriaje Bituli?
Bituli nitakwenda kumnyonga mimi mwenyewe, tena kwa mikono yangu kabisa. Sasa nisikilize vizuri, wewe si ndio unakataa kabisa katakata, eh? Sasa mimi Mpango wangu ndio vile vile, haujabadilika kamwe. Lazima mimi swala langu nifanikishe. Hivi nataka nikuulize kitu. Unajua mwanangu yuko wapi? Sasa wewe subiria.
Ni kweli mama yako yuko milimani, ameenda kumpokea Samora. Samora anatakiwa aje huku.
Ila mimi sio ndo kilichonileta hapa bibi yangu. Kilichonileta hapa kuhusu mimi na chifu. Nahisi kuna uadui mkubwa sana kwa sasa.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna kijana nilimsaidia, nilimuokota mtoni. Kuna siku nikawa namtembeza tembeza maeneo ya hapa ili ayajue. Kwa bahati mbaya tukakutana na chifu. Kuna taharuki ama tofauti kati ya chifu na yule kijana. Kwa hasira ya chifu akaamuru walinzi wake wamkamate, lakini yule kijana ana nguvu ya pete. Tukazivaa zile pete tukapotea. Kwa ndo maana na ninahofia sana maisha yangu bibi yangu. Na isitoshe chifu mimi alikuwa ananipenda sana na aliahidi kuwa mimi nitakuwa malkia kwenye himaya hii. Sijui nifanye nini bibi yangu.
Usijali mjukuu wangu, maana huyo chifu hana muda mrefu madarakani, tunamng'oa.
Una nguvu kuliko kama unavyosema, na una uwezo zaidi kama unavyofikiri. Ndoto zako haziwezi kutimia peke yako, zinahitaji upate mtu kama mimi.
Usisubiri siku zijazo zibadilishe maisha yako, kwa sababu yajayo ni matokeo ya sasa. Siku ya kesho itakuwa ni nzuri, iliyojaa furaha ya ajabu zaidi. Umeshindwa Kibeku.
Wewe una maana gani kusema hivyo?
Unajua unazungumza na nani?
Najua wewe si bibi Tuli, kimchawi kimoja tu kadogodogo.
Umekosea kufikiri kwako. Mimi sio Bituli. Bituli ipo kule ulikoifukia ile pete. Unadhani Bituli yuko wapi?